Wakili huyo alitarajiwa kumhoji shahidi wa saba upande wa mashtaka Victoria Charles ambaye pia ni afisa uchaguzi katika manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Upande wa utetezi kupitia kwa wakili Profesa Abdallah Safari uliomba mahakama kuiahirisha kesi hiyo kwa maelezo kwamba Kibatala alikuwa anahudhuria katika kesi nyingine Mahakama Kuu. Hoja ambayo ilipingwa na upande wa serikali uliokuwa ukiongozwa na wakili mkuu wa serikali Faraja Nchimbi kwa kutoa nyaraka kutoka Mahakama Kuu inaonyesha kuwa wakili huyo hayupo katika mahakama hiyo. Shauri hilo la jinai namba 112 la mwaka 2018 limehairishwa na hakimu mkazi mkuu Thomas Simba mpaka litakapoendelea kusikilizwa Septemba 10, 11 na 12 mwaka huu. Mimi ni Maria Mwita, Kwanza TV.